Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunazitazama ahadi za Mungu zilizoandikwa kwa ajili yetu katika Biblia. Nisamehe kama hautanisikia vizuri, sauti yangu imekuwa na mgogoro kidogo kutokana na kukohoa kwa muda. Na tuko katika sura ya 15 ya Injili ya Yohana, sura ya 15 Injili ya Yohana. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, tumefikia ahadi nyingine hapa Yesu aliyoitoa kwa wanafunzi wake. Jambo muhimu analosema, mimi nisipokaa ndani yenu na ninyi msipokaa ndani yangu hamtazaa. Anasema ninyi, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Anasema atakaye kaa ndani yangu atazaa sana, lakini atakaye kuwa yuko nje ya mimi hatazaa. Maana yake Yesu anasema, anawaahidi wanafunzi wake, anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu ili mzae, la sivyo hakutakuwa na kuzaa. Kuzaa hapa maana yake ni matokeo ya huduma. Matokeo ya huduma hayatatokea mpaka umekuwa ndani ya Yesu aliye asili ya matokeo. Yesu ndiye matokeo. Ukitaka upate matokeo, jiunganishe na mwenye matokeo. Yesu ndiye mwenye huduma. Sio huduma tu, lakini huduma yenye ufanisi. Je, ungependa kuwa na huduma yenye ufanisi? Jikonekti kwa Yesu Kristo, upate huduma yenye ufanisi. Je, ungependa kuwa mwimbaji mwenye ufanisi? Jikonekti kwa Kristo, uwe mwimbaji mwenye ufanisi. Je, unataka kuwa na mhubiri au mwalimu au mchungaji au mzee wa kanisa mwenye kuleta ufanisi? Jikonekti kwa Yesu Kristo, utapata ufanisi. Kitu muhimu anachosema, akae ndani yangu huyo huzaa sana, nami nitamsafisha azidi kuzaa sana. Hivyo anasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Hauwezi kufanya chochote ukiwa nje ya Yesu Kristo. Ndani ya Yesu Kristo unaweza kufanya mambo yakaonekana, mambo yakatokea. Sio tu yanatokea, lakini yanatokea yenye kuwabariki watu. Je, unataka hiyo? Jiunganishe kwa Yesu aliye mzabibu. Mzabibu, wengi wanaofahamu mzabibu, ili mzabibu upate kuzaa lazima kuanzia kwenye shina lake kuwe na muunganiko mpaka kwenye matawi yake. Sio tu muunganiko, lakini liwe limepaliliwa vizuri, limetengenezewa vizuri, limeandaliwa vizuri, ndipo litaweza kuzaa zabibu, la sivyo halitazaa zabibu. Yesu ndicho anachosema kwamba kutoka kwenye shina, yaani yeye, lazima wote tuwemo katika hilo shina kama tunataka matokeo. Kama hutaki matokeo, endelea kufanya unavyotaka kufanya. Bila Yesu hutafanya, hutaona matokeo. Yesu anasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Yaani maana yake pasipo mimi ninyi hamtakuwa na matokeo mazuri, bali mtakuwa na matokeo yasiyo mazuri, yasiyofaa. Nataka matokeo chanya, jiconnect kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio ahadi yake kwamba yeyote atakayejiunganisha kwangu, anawaambia wanafunzi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Kwa hiyo ukiingia kwa Yesu Kristo, Yesu ataingia kwako pia. Hiyo ndiyo maajabu. Kwa hiyo ukifanya hivyo utaona matokeo. Je, unataka kuwa na biashara yenye matokeo, yenye ufanisi, yenye faida? Jiconnect kwa Yesu Kristo. Je, unataka kuwa na huduma kubwa ya kuwahudumia watu, labda kuwapa chakula watu, ama jambo lolote lililo jema ungetaka lionekane, liwe na matokeo mazuri? Njia mojawapo na iliyo kubwa na nzuri ni kujiunganisha kwa Yesu Kristo. Mungu akubariki na kuomba ujiunganishe kwa yeye aliye shina, aliye chanzo, basi utaona matokeo. Mungu akubariki. Asante kwa kufuatana nami. Nikuombe uendelee kuniunga mkono kwa kusubscribe kwenye akaunti yangu na kucomment, like. Tutakuwa pamoja na Mungu wa mbinguni atakubarikia sana. Tukutane kwenye kipindi kijacho, na ubarikiwe sana katika jina la Utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.